Samahani. Sitaki sana kuharibu muda wako, yani kutumia vibaya na kuharibu pia siku yako. Sijui unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Sara.
Sara.
Hiyo man unakimbia sana man, unanistua man. Vipi, nini shida man?
Nisamehe. Sasa bro,
Yo man.
wakati ninapeka hela zako za vikoba hivi, nimepeleka kule hela zako za vikoba fresh, wamechukua.
Yo man. Man. Basi baridi man, nashukuru.
Sasa wakati narudi nimekutana na mtoto mmoja mkali. Imeingia geti jeusi la hapa kati hapa.
Naujua man, namjua man. Mtoto.
Sasa yule mtoto mimi sijui nampataje alafu namtaka.
Mbona kitu kidogo man, unashindwa nini hapo man sasa?
Sijui njia ya kumpata.
Sasa sikia man, wewe ukienda nenda kamuulize jina. Jina tu man, nenda pale, habari dada, fresh, mimi naitwa fulani. Usijitambulishe, wewe nenda tu kwanza, unaitwa nani? Akikujibu jina lake, ondoka man.
Kwa hiyo nikimuuliza jina akinitajia mimi niondoke.
Ondoka man. Unamaliza man, kuondoka usiongee kingine chochote man. Unanielewa mdogo wangu kali. Umenielewa kichwa chako man?
Nimekuelewa.
Sasa man, nenda man, kazi yako kubwa, malipo yako. Kanichukulie maji kwa shemeji yako. Lazima umpate man. Ndio box na chichi man.
Aha.
Man, haina noma man.
Sawa chichi. Dada. Dada. Mama.
Poa vipi?
Safi. Samahani. Sitaki sana kuharibu muda wako, yani kutumia vibaya na kuharibu pia siku yako. Sijui unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Sara.
Sara.
Ayo baby.
Hata mimi nakupenda.
Najua baby, ndo maana nimekuwa.
Shemeji wewe?
Shemeji wangu.
Poa kaka.
Ejo Isa, niambie man.
Fresh kabisa.
Umerudi tena?
Sasa nimefanya vile vile kama ulivyoniambia.
Eyo man. Ushafanya man. Umetisha man. Sasa hivi man, ukienda tena man, nenda kamtajie jina lako man. Ukishamtajia jina lako man, unamwambia mimi nimekuja kukutajia jina langu kwa sababu anaitwa nani umesema?
Sawa sawa.
Yo Sala, nimekuja kutajia jina langu man. Ili siku nyingine nikikutana nawe nikikwambia mambo Sala, unaniambia poa Isco. Umenielewa man? Alafu unamwambia tujaribu mambo Sala. Akikubali man, ondoka.
Naondoka.
Man.
Shemeji nawe hujui kutongoza kweli?
Hamna huo udambu udambu.
Lazima ujue kumshawishi mwanamke. Lazima ujue kumdekeza. Wewe bado usimfanyie.
No baby, si unajua sometimes unaweza ukaona na vyakula ndani alafu unakosa tomato na chumvi. Yo man, nafanya hivyo man.
Sawa sawa bro.
Alafu utanipa jibu man.
Sawa sawa bro.
Karibu shemeji.
Hii mipango ya kujenga taifa.
Mambo safi.
Poa vipi?
Leo nilikuwa naomba nijitambulishe na mimi. Mimi naitwa Isco. Itakuwa ina maana sana kwangu na furaha kama siku nyingine nikikutana nikakwambia mambo Sala, ukaniambia poa Isco. Hebu tujaribu kidogo. Mambo Sala.
Poa Isco.
Blaza, mtoto sasa hivi yupo kwenye line.
Hayupo kwenye line man.
Yeah.
Sasa hivi mimi ndo vitu nilikuwa nataka man. Sasa hivi ukienda nenda kamwambia mambo Sala.
Atanijibu poa Isco.
Akishakujibu Esco unajua man.
Alafu niondoke.
Unasubiri nini tena man? Acha ufala man.
Kwa mambo Sala, poa Isco.
Unaondoka man.
Mambo Sala. Chichman, brother.
Yo man.
Yo, Chichman.
Ndo wangu wa faida man. Man.
Mimi nishamaliza kila kitu. Sasa nipe hatua ya mwisho.
Shamaliza man. A final destination man. Sasa sikia man. Unaenda pale man, unamwambia yo man, Sala nimekuelewa, tunajua karibu nyumbani kwangu man. Mwalike kwako man.
Ah, nimfuate nimwalike nyumbani kwangu alafu niondoke.
Wewe vipi man? Unaondokaje sasa man? Subiri jibu lako man.
Ah, nikishamwalika nisubiri jibu.
Una
Mambo sawa.
Poa Isco.
Okay, sikiliza, leo sitaki kuharibia muda wako sana wala kufanya mambo yakawa mengi. Nilikuwa naomba kesho nikualike uje nyumbani kwangu tucheki movie kidogo, tuvute shisha, tunywe juice kama hautojali.
Movie.
Movie.
Naijua hiyo.
Ah, hiyo hujui sana bwana.
Naijua hiyo.
Nyo, ungekuponza.